Ninaamini Simba watakuwa wanafanya research ya kutosha. Wameingia mkataba na Vunja Bei, kumekuwa na mikwamo mingi kama ulivyoona watu kupata jezi kwa wakati na kadhalika, lakini mimi naamini kwa sababu Sunderland alikuwa kati ya watu walioshindwa na Vunja Bei mwanzoni. Kwa hiyo naamini Sunderland atakuwa ameona matatizo ya Vunja Bei, atakuwa amejifunza na atafanya vizuri. Mimi siwezi kuthibitisha kama kweli Vunja Bei ni mtu Sunderland ni mtu sahihi au hapana mpaka pale atakapofanya vitu sahihi au hapana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba amejifunza na atafanya vizuri zaidi alivyokuwa amefanya Vunja Bei.
Umesema kwamba Simba ndio waanzilishi wa kila jambo na huwa hawajikwezi.
Yeah.
Watu wanataka kufahamu ni mambo gani ambayo Simba wameanzisha wengine wakapata na wakawa hawajikwezi.
Simba wamekuwa ni wa kwanza kufika kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki. Simba wa kwanza kufika kwenye hatua kubwa za michuano ya kimataifa kama robo fainali, nusu fainali, fainali, umeshaelewa. Lakini Simba ni wa kwanza kuingia mkataba na kampuni ya jezi. Simba ni wa kwanza kuingia na kampuni ya jezi kwa kiwango kikubwa, si ndio? Kwa maana ya fedha nyingi. Kwa hiyo Simba manake umepiga hatua nyingi kubwa ambazo wengi walikuwa hawajawahi kuzifikia, wengi walikuwa hawajawahi kuwepo hapo na wamejifunza kupitia wao. Lakini hata hivyo Simba ndio klabu ambayo ninaamini ukizungumzia kwa Afrika especially nje ya Tanzania, watu wengi wanaijua zaidi Simba kuliko klabu nyingine zozote za hapa Tanzania, ingawa tunajua kabisa kwamba klabu kongwe zaidi ni Young Africa ambao wanawazidi Simba mwaka mmoja wa kuzaliwa baada ya kutengana, lakini kwenye mengi unapozungumzia bara la Afrika utawataja Simba zaidi. Bahati mbaya tu ni kwamba sisi tumekuwa na tabia moja, mwingine akifanya vizuri angependa yale mazuri ya mwingine yasionekane, kama ambavyo uliona hata baadhi ya mashabiki wa Simba safari hii wakati Yanga ikifanya vizuri kusifiwa, lakini wengi walikuwa wakitumia muda mwingi kuonyesha wanachokifanya Yanga kama sio kitu kizuri. Hali kadhalika Yanga walikuwa hawataki kuikubali fainali ya Simba, wale walipofikia wanaona kitu sio sawa sawa. Kwa hiyo Simba imeanzisha vitu vingi au imefikia vitu vingi kabla ya wengine ambao ninaamini wamejifunza na wameyafanyia kazi.
Tuzungumzie hapo kwa Young Africans ambao wamefika kwenye hatua fainali, wamefukuza technical bench au wameachana na technical bench, kitu ambacho mashabiki wengi wameshtuka kuona. Watu wanatamani kuiona Yanga mwakani ikifanya vizuri zaidi. Anaondoka Nabi, anaondoka kocha golikipa, na tunasikia na wengine pia wanaondoka. Huoni ni anguko la Yanga kama ilivyotokea kwa Simba baada ya kuondoka kwa Miquissone na Chama?
Mimi siamini kama Yanga inaweza kaanguka kwa ajili ya kocha, kwa ajili ya wachezaji wawili. Inategemea ni umakini wao wao pia watakapoamua kufanya usajili watafanya vipi kuzilipress zile nafasi. Makocha wengi wapo. Nabi aliwahi kufundisha El Merreikh muda mchache tu akawa amefeli, si ndio? Lakini alikuja Yanga akafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama watakuwa na jicho zuri la kutafuta kocha mpya atakuja kuwasaidia. Mimi ushauri wangu kwa Yanga kwamba wasiangalie kocha ambao mashabiki watamfurahia, kwa maana tumechukua kocha mkubwa Afrika, lakini waangalie kocha ambaye wanaamini ataisaidia timu kwa kipindi ambacho watakuwa wana kocha mpya. Unajua kocha mpya pia anakuja na mambo yake. Kwa hiyo nafikiri lazima wafanye hivyo, kwamba umakini uwe kwa ajili ya timu na sio kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki. Kazi ya kuwafurahisha mashabiki ije kuwa ya kocha na sio ya klabu, kwa maana ya uongozi. Kwa hiyo hicho mimi nakiamini kinaweza kufanyika zaidi, lakini ushauri ningekuomba, kwa sababu tuko kwenye sherehe ya Simba, basi tuongelee mengi ya Simba, tuwaache Yanga na wenyewe. Siku nyingine Yanga wakitukaribisha kama hivi tukapata nafasi ya kuzungumza, tutaongelea na wenyewe Yanga namna hiyo.
Hapo hapo kwenye Simba, Salim Tragena amesema wanashusha vyuma, hawatakubali kupoteza tena msimu huu. Unadhani Simba wanaenda kuitengeneza timu yao ya namna gani barani Afrika na hapa nyumbani?
Kwanza unajua, nafikiri mimi ni kati ya wachache ambao nilikuwa nikisema kwamba Simba hawana timu mbaya, ila wachezaji wao walikuwa hawajitumi, wachezaji wao walikuwa hawaonyeshi, wanaogopa kushindwa na wanataka kushinda. Kama utakubaliana na mimi, tumemaliza ligi, hebu angalia kwenye takwimu, kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara, Simba wana wachezaji 6, Yanga wana wachezaji kama sijakosea nafikiri ni 4, na Singida Big Star ambayo sasa hivi imeuzwa bila hatujui bei na aliyenunua tunamjua, lakini aliyeuza hatumjui. Ilikuwa na mchezaji mmoja, si ndio? Sasa kama timu ina wachezaji 6 kwenye kikosi cha ligi kuu, maana ilikuwa na kikosi bora, lakini kulikuwa kuna walakini katikati ya kikosi. Kwa mimi mfano katika mabadiliko Simba wanakuja kuyafanya. Pia narudia kusema ile kama ambayo nimesema upande wa Yanga, wasije wakasajili kwa sababu ya kuwafurahisha mashabiki. Wamesajili wachezaji wengi au wamesajili wachezaji ambao wametoka kwenye manchi makubwa au tofauti tofauti. Wasajili wachezaji ambao watakuja kwa ajili ya kukiboresha kile kikosi, na zaidi waangalie mapendekezo ya timu au mapendekezo ya kamati ya ufundi, kwa maana sio ufundi wa juju, ufundi wale wataalamu wa mpira ambao watawaelekeza kwamba aina gani ya mtu wanamtaka kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili msimu unapo, kwa sababu wasiivuruge sana timu yao. Nimesikia kuna wachezaji wanatakiwa kuondoka.
Na nimepata taarifa, sijui kama za kweli, tutaendelea kuzifuatilia kuhusiana kwamba nimesikia hadi Babu Onyango naye anataka kuondoka. Tunamuita babu, mimi naweka babu ya kwenye mabano kwa sababu ya utani, lakini naamini Onyango sio mtu mzima. Kama Onyango atakuwa anaondoka, basi wanahitaji kupata mtu sahihi zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Onyango amekuja kuonekana hafai au malawama nyingi sana kwenye matukio machache yaliyotokea ambayo alifanya makosa, lakini hatukumzungumzia kwenye ile faida yake kubwa ambayo alikuwa nayo kwenye Simba, ambayo wakati mwingine inamfanya Inonga awe bora zaidi, kwa maana ya kwamba kazi kubwa anaifanya yeye, halafu Inonga anakwenda kumalizia. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye usajili watakaofanya, kama wataka kufanya vizuri kimataifa na kurudi kwenye ligi ya nyumbani kwa maana ya NBC Premier League pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lazima wawe na umakini, wafuate ripoti ya mwalimu, mapendekezo ya mwalimu na ya kamati ya ufundi, na sio kutaka kuwafurahisha mashabiki wameshusha vifaa vingapi.
Unaamini Dickson Job ni beki bora mbele ya Inonga Baka kama anavyodai wekundu wa Msimbazi?
Mimi sikuona tofauti. Mimi kwangu beki wangu bora alikuwa Inonga kwa mara nyingine, na hasa ukizingatia defense yake, nafikiri amefunga mabao machache zaidi, lakini umeona jinsi alivyokuwa akicheza na mafanikio aliyoyafikia. Kufika robo finali ya Champions League Afrika sio kitu kidogo, lakini bado sikuona shida kwa Dickson Job kuwa mchezaji bora. Kwa nini? Amecheza vizuri akiwa na kama beki wa kati, amehamishwa pembeni, amecheza vizuri pia kama akiwa beki wa pembeni, na umeona hadi kwenye timu ya taifa alitoa assist, timu ikafanya vizuri. Na mimi niseme najivunia kuona Dickson Job anakuwa mchezaji bora, kwa sababu natamani kuona wazalendo wengi wanapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwenye haya mambo ya mfungaji bora huwa yana tofauti. Mfano mimi kwenye mchezaji bora mimi nilimtaja Mayele toka mapema sana, lakini leo amekuwa Mayele, watu wengine wote wanapinga. Mimi bado naendelea kuwa na msimamo wangu kwamba mimi naamini Mayele ndio mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, na nilisema hata kabla hajatangazwa, lakini watu hawakubaliani na hilo. Na hii ndio raha ya mpira. Haiwezi kawa football watu wote wana maoni yanafanana na mtu mmoja. Kama umeona wakati fulani kulikuwa kuna kiongozi mmoja wa klabu moja anakataza hata tetesi. Ndio maana naweza kusema watu saa zingine wanazungumza wakiwa wazima au wana matatizo. Yaani tetesi za mpira anasema hataki ziwepo tetesi za mpira. Tetesi za nini? Mimi sizitaki tetesi. Unakuwaje usitaki tetesi? Tetesi za mpira mimi nimezikuta, yeye kazikuta, nyinyi mmezikuta, na tutaziacha wote, kwa sababu inapofika kipindi cha usajili tu kuna tetesi. Unaweza ukasema mtu anaenda Simba, kumbe kesho anasajiliwa Azam, anasajiliwa Azam, kesho anasajiliwa Yanga. Huu mpira ndivyo ulivyo.
Asante.
Asante sana.